Bismillahir Rahmanir Rahim. Leo nimeshika kitabu hiki cha Sahih Bukhari. Sahih Bukhari hiki hapa. Nataka nisome hadithi mbili tu ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam alishatabiri maneno ambayo Elon Musk tajiri wa ulimwenguni ambaye ndio bilionea number 1, Elon Musk amezungumza kwamba kuna wakati utafika pesa zitakuwa hazina haja kwa sababu kila mtu kutakuwa hakuna maskini. Elon Musk amesema kwamba kuna wakati utafika kutakuwa hakuna maskini, kwa hiyo hakuna haja ya kutunza pesa. Ni maneno ya Elon Musk ameandika kwenye mtandao wake, na watu wengi wameposti, wamezungumza habari hii, kwa maana mali zitakuwa ni nyingi, watu watakuwa na pesa, kutakuwa hamna maskini. Lakini maneno ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ashasema, ukija katika Sahih Bukhari, babu sadaqati kabla raddi, kuna mlango unaitwa babu sadaqati kabla raddi. Huu ni mlango wa sadaka kabla kurudishwa. Hadithi ya 1411, hadathana Adamu hadathana Shu'batu hadathana Ma'bad ibn Khalid qala sami'tu Haritha ibn Wahb, anasema kwamba nimemsikia Haritha ibn Wahb qala, anasema sami'tu an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam yaqul, nimemsikia Mtume sallallahu akisema tasaddaqu, toeni sadaka jamani, toeni sadaka. Fa innahu, hakika mambo yalivyo, yati alaikum zamanun, zitakuja kwenu nyinyi zama, zaja kwenu nyinyi zama. Yamshi rajulu bisadaqatihi, anatembea mtu na sadaka yake, fala yajidu man yakbaluha, hapati atakayeweza kuipokea. Yaqulu rajulu, anasema mtu, lau jita biha bil amsi laqabiltuha, ungelikuja nayo jana ningeipokea bwana, ningeikubali, ningeipokea. Ila leo mimi sina shida leo. Fa amma al-yawma fala hajata li biha, leo sina haja nayo. Mtume sawa ni maneno ya Mtume katika Sahih Bukhari ameshasema tayari. Elon Musk pia asema ya kwamba unakuja wakati, na maana ni zama zimekurubia, na hizi ni zama za kiyama, ni zama za mwisho, kwamba itafikia mahali watu hawana shida, hakuna anaenda kumlilia mwenzake njaa. Wenye uwezo wa kutoa sasa hivi watoe sadaka zao zipokelewe ili wakubaliwe amali. Itafika zama utatamani kutoa, utakosa wa kumpa sadaka yako. Na ukikosa wa kumpa sadaka yako, yani ukikosa wa kuipokea sadaka yako, utakuwa huna chochote unachoingiza katika amali yako. Katika amali njema unakuwa huna cha kuingiza. Kwa Elon Musk mnaofuatilia mitandaoni kazungumza maneno hayo kwamba kuna wakati unakuja watu wote hakuna watakuwa na uwezo, hakuna mwenye umaskini. Na hadithi nyingine ambayo ni ya 1412, hadathana Abu Yaman akhbarna Shuaib hadathana Abu Zinadi an Abdurrahman an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam la taqumu as-sa'atu hatta yakthura fikumul malu, hakitosimama kiyama mpaka zikithiri kwenu nyinyi mali, mali ziwe nyingi sana. Fayafidha, zikabiminika, zimiminike, hata yuhimma rabbal mali, mali ani apate tabu kwa kumtafuta, man yakbalu sadaqatahu, atakayekubali sadaka yake. Umeona? Wa hata yaaridhahu, amwembeleze, amuonyeshe, bwana chukua bwana, mbembeleze kabisa, bwana chukua, naomba pokea bwana. Fayaqula alladhi ya'riduhu alayhi la arabali, sina shida nayo, la arabali, sina mahitaji nayo. Kwa hiyo ni maneno ambayo napenda kuyasema kuwahimiza, maana Mwenyezi Mungu anasema alladhina yabkhuluna wa ya'muruna an-nasa bilbukhli. Kuna hiyo aya nafikiri katika surati Nisa, alladhina yabkhuluna wa ya'muruna an-nasa bilbukhli, yani kuna watu hapa duniani ni mabakhili Ni mabakhili, kisha bado haitoshi kwa wao wenyewe kufanya ubakhili, bado wanawaamrisha wenzao pia wafanye ubakhili. Wewe mbona watoa? Watu wanatoa kila siku, watoa, utakufa maskini wewe. Jamani, toeni. Kadri unapozidi kuwa unatoa ndio Mungu anazidi kukupa. Mungu anakupa kutokana na unavyotumia. Ikiwa wewe matumizi yako ni ya kujinyima, uwe ni bakhili, basi Mungu pia atakupa kwa uchache. Ikiwa wewe kuna watu wengi, wewe ni mtu wa kutoa, unatoa sana, unasaidia huku na huku, majenga misikiti, wanunua mabusati msikitini, inshallah Mungu atakupa kwa kadri ya jinsi unavyotoa, kwa sababu anajua sasa kuna watu wengi wanakula kupitia mgongoni mwako. Kwa hiyo toeni mali zenu kabla hujafika wakati wa kutafuta wa kumpa na wakazikataa hizo mali. Allahu wa rasuluhu a'lam. Naitwa Ustaz Juma, namsoma.